Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia watuhumiwa 15 wakiwemo waliokuwa askari wa jeshi hilo kwa tuhuma mbalimbali za unyang'anyi wa kutumia silaha na kutumia nguvu pamoja na matumizi ya dawa za kulevya. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Wilbrod Mutafungwa amesema askari hao walifukuzwa na jeshi la polisi kati ya mwaka 2013 na 2015 baada ya kubainika kujihusisha na ujambazi pamoja na mauaji. Sauda Shimbo anayo taarifa zaidi.
Polisi mkoa wa Kilimanjaro Wilbrod Mutafungwa akionyesha kwa waandishi wa habari baadhi ya madawa ya kulevya yaliyokamatwa na jeshi hilo ikiwemo mirungi kilo 45, cocaine kete 300 pamoja na misokoto ya bangi 2046 pamoja na watuhumiwa 15. Kamanda Mutafungwa amewataja waliokamatwa kuwa ni pamoja na waliokuwa askari polisi wa jeshi hilo Jackson Nzenzule mkazi wa Mabogini na Elihuruma Mringi mkazi wa Bomang'ombe ambao wanatuhumiwa na matukio ya ujambazi pamoja na mauaji ya raia.
Huyu Jackson Nzenzule aliwahi kuwa askari polisi katika mkoa wetu huu wa Kilimanjaro, lakini mwaka 2013 alifukuzwa kazi. Kwa hiyo sasa hivi ni raia wa kawaida kama raia wengine, lakini amekuwa akituhumiwa huyu kwa kujihusisha na matukio ya ujambazi, wa unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa hiyo kwenye misako ambayo tumekuwa tukiendesha tumemkamata, anahojiwa. Mwingine ambaye tumemkamata ni Elihuruma James Mringi, huyu ni mkazi wa Bomang'ombe. Huyu naye aliwahi kuwa askari polisi na alifukuzwa kazi, amefukuzwa kazi mwaka jana, naye tumemshikilia kwa tuhuma za ujambazi. Lakini baada ya kuwa tumemkamata, tumebaini kuwa anatuhumiwa kwa kosa la mauaji ambalo lilifanyika wilaya ya Rombo, ambapo anatuhumiwa kumuua mwendesha pikipiki aitwaye Nkasi Peter Masawe.
Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro pia linamshikilia Lightness Wilfred mkazi wa Kiboriloni ambaye amekiri kupanga tukio la ujambazi lililotokea mwishoni mwa wiki katika duka la mfanyabiashara wa mitumba Clemence Mbowe na kufanikiwa kupora milioni 10 ambazo ni mauzo ya mitumba.
Huyu ni mfanyabiashara wa mitumba, anafanya mitumba katika soko la Memoria na ni mkazi wa Kiboriloni. Baada ya mahojiano makali ambayo alifanya na askari wetu, mtu huyo aliweza kukiri kuhusika na mpango mzima wa tukio hilo kwa kushirikiana na majambazi wengine waliofanikiwa kutoroka kwa kutumia usafiri wa pikipiki ambayo hata hivyo haijaweza kusomeka namba zake za usajili.
Katika tukio jingine, jeshi la polisi limewakamata raia wawili wa Kenya, Edward Kimata na Crispin Kanywela, kwa kujihusisha na matukio ya wizi ndani ya benki ambapo huwarubuni wateja kwa kuwabadilishia bahasha zenye fedha na zenye karatasi.
Hao bado tunachunguza matukio yao, lakini so far sasa hivi tumekushapata kwamba tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2016 walifanikiwa kumuibia ndugu Bashiri Selemani pesa taslimu kiasi cha shilingi milioni 10 katika benki ya CRDB tawi la Mbuyuni baada ya kufanya ujanja ambao nimeueleza.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.